Asifiwe. Ukisema Yesu asifiwe, maana yake mtu naitikia amen. Yesu asifiwe. Mama Beauty anasema usiitikie kwa kufanya hivi, wala usiitikie moyoni, itikia kwa sauti. Yesu asifiwe. Ehe. Sasa tusimame. Amen. Haya, nyosha mikono namna hii, tuungane kwa maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kukuabudu. Naomba Yesu useme na moyo wangu, useme na maisha yangu, unifundishe nipate faida kwa neno lako na kwa ufunuo wako. Yesu, nijaze Roho wako aniongoze katika siku zote za maisha yangu, nitende vyema bila kukosea. Neema yako kubwa uiruhusu juu yangu. Zuia roho ya mateso, zuia roho ya laana juu ya maisha yangu na juu ya uzao wa tumbo langu. Kwa jina la Yesu nakataa mambo ya aibu na laana za kila namna. Yesu nipendaye, niongoze, upendo wako unitawale katika siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu. Unaweza kumwomba Mungu kwa ajili ya neno. Baba Mungu Mfalme, asante kwa sababu ya pendo lako ambalo, achilia neema yako, achilia uweza wako, achilia nguvu yako. Mungu mtakatifu, tusaidie Bwana katika pendo lako, katika nguvu yako na katika ufunuo wako. Shetani aachie mioyo ya watu wako, aachie masikio ya watu wako kwa jina la Yesu. Mungu mtakatifu, maana umesema kila ajaye kwako hatapotea kamwe. Naomba neema hii naikosa yako lirabosi kirabo taikindarika posha ikarira robosi kirabo jia kiaboka rebosi kira lindaika oridese yako kwa jina la Yesu. Yasiyowezekana kwa wanadamu, tunaamini Mungu kwako yanawezekana. Tutie nguvu, sema na mioyo yetu, sema na maisha yetu kwa jina takatifu la Yesu. Amen. Dukae. Kumsikiliza Mungu kwa bidii na kufanya yanayoelekea mbele yake. Kumsikiliza Mungu kwa bidii na kufanya yanayoelekea mbele zake. Kumsikiliza Mungu kwa bidii na kufanya yanayoelekea mbele zake. Kumsikiliza Mungu kwa bidii na kufanya yanayoelekea mbele zake. Amen.
Tusome mstari wa kwanza kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza.
Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza. Biblia inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Amen. Kutoka 15, Kutoka 15, 15 mstari wa 26.
Kutoka 15 mstari wa 26, Biblia inasema, akawaambia kwamba utasikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kushika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haya ambayo tumesoma ni maandiko ambayo Mungu alikuwa anasema na wazee wetu Israeli, akimaanisha ikiwa hao wazee wetu wa Israeli wangemsikiliza Mungu kwa makini na kumtii, asingeruhusu magonjwa au mapigo aliyoleta juu ya Wamisri yaje juu yao. Ahadi hii inaonyesha Mungu anavyowapenda watu wake. Ndiyo sababu Mungu katika upendo wake ameonyesha ahadi ya kuponya watu wake. Unaona, ameonyesha upendo wake katika kudhihirisha jinsi anavyoponya. Ndiyo sababu anasema hataweza kuyaleta hayo magonjwa juu ya watu wake ikiwa watakuwa wasikilizaji ambao wanasikia sauti ya Bwana Mungu wao. Biblia inasema si kusikia tu, lakini waonyeshe bidii, waonyeshe juhudi, lakini waonyeshe umakini, lakini waonyeshe utii. Mungu anaahidi hatatia magonjwa juu yao kwa sababu yeye ndiye Mungu anayeponya. Sasa maneno haya ambayo Mungu alikuwa analenga taifa lake Israeli, leo Mungu anasema na maisha yetu, kwa sababu mtu anapokuwa amempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Yesu anapoingia ndani ya mtu, jambo la kwanza ambalo Yesu analifanya Ni kumsamehe huyu mtu dhambi, na anapokuwa amemsamehe anaondoa magonjwa ndani yake. Kama kulikuwa na namna ya laana, mikosi, magonjwa ya aina mbalimbali, Yesu anayaondoa. Hii ndiyo maana Yohana anaandika katika Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 14, Yesu anasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Kwa hiyo Yesu anapokuwa ameingia ndani ya mtu, Yesu anasababisha uzima. Uzima ambao Yesu anausababisha ni uzima wa aina mbili. Anasababisha uzima wa kiroho ambao unamtenganisha mtu aliyeamini, unamtenganisha na jehanamu ya moto. Ule uzima unamfanya aokoke kutotupwa katika ziwa la moto, lakini anapokea na uzima wa kimwili. Hii ndio sababu Yohana anaandika kwamba Yesu amekuja tuwe na uzima, kisha tuwe na uzima tele. Lakini eneo la uzima huu inatakiwa mtu wa Mungu kuwa makini katika kusikia maelekezo ya Yesu kwa maisha yako ya kiroho na kwa njia zako za kiroho na kwa msimamo wako wa kiroho na kwa matendo yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo sababu Mungu anasema na Israeli ya kwamba itakuwa mtakaposikiza sauti ya Bwana Mungu wenu kwa bidii kutunza maagizo. Maana yake kutunza maagizo ni kuyaishi. Unaporara unarara na maagizo, unapoamuka unaamuka na maagizo, unapotembea unatembea na maagizo. Hiyo ndiyo maana ya kutunza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa sura kama hiyo Mungu atakutukuza, atakutukuza mbele ya mataifa. Ndivyo neno la Mungu linasema. Maana yake Mungu atakufanya tunu. Mungu atajifunua kupitia wewe. Mungu atafanya mambo ambayo hujawahi kuyaona maishani mwako, mambo ambayo yatashangaza wale wanaokuona, wale unaokutana nao, wale unaofanya kazi nao, wale unaofanya biashara nao, wale wanaokuzunguka. Mungu atakutukuza mbele yao. Sema amina yenye afya. Sema amina yenye afya. Sema amina kubwa. Sasa Mungu anahitaji kuona umakini tulio nao, umakini tulio nao katika mioyo yetu, lakini katika njia zetu, lakini katika misimamo yetu, lakini katika mwenendo wetu. Mungu anahitaji kuona tunaithamini sauti yake kwa viwango gani. Yesu asifiwe sana. Jamani, wangapi wanathamini sauti ya Mungu? Haya, naomba unisikilize. Mungu anasema na watu wake kwa njia nyingi.
Anasema na watu waliofanya agano naye kwa njia nyingi. Mungu anasema na watu kwa kupitia watu wale ambao wanamtumikia. Mungu anawatumia hao kuwasilisha sauti yake, kuwasilisha ujumbe wake ili ufike kwa watu wake. Na watu wa Mungu wanaelewa Mungu husema nao kupitia watu ambao Mungu amewaweka ili wamuwakilishe kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaweza tukasema itakuwa mtakaposikiza sauti ya Bwana Mungu wenu ndipo nitakapowatukuza juu ya mataifa. Sasa mtu anasema ningemuona Mungu ningemsikiliza kweli kweli. Yaani ningemsikiliza ili hizi ahadi anazozisema zisinipite, zote ziwe zangu. Sasa kwa kutokufahamu, lakini leo nakuletea ufunuo huu ya kwamba Mungu husema na watu wake kupitia watu wake. Hii ni muhimu utambue. Kama utakengeuka kutokusikia sauti ya Mungu, wewe ukengeuke, lakini njia za Mungu husema na watu wake kupitia watumishi wake. Hiyo ni namba moja. Yesu asifiwe. Sijui kama umeelewa. Wangapi wameelewa eneo hilo? Amen. Naomba hata kama hujaelewa, naomba ujitahidi kuelewa kwamba Mungu anapomuita mchungaji, maana yake ili aseme na watu wanaochungwa na mchungaji, Mungu anaingia ndani ya mchungaji, mchungaji anasema na washirika ambao Mungu aliwaita kwa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikuambie, kama huwezi ukamsikiliza mchungaji, hata kija malaika huwezi ukamsikiliza. Hata kija malaika huwezi ukamsikiliza. Njia rahisi ya watu wa Mungu kumsikiliza Mungu ni kumsikiliza mchungaji. Sema amina yenye afya. Sema amina yenye afya. Haya, narudia. Yesu asifiwe. Ukimpinga mchungaji, unampinga Mungu aliyemuita. Kwa hiyo unaweza ukajirani bila kuraniwa na mtu wa aina yoyote, kwa sababu ya maisha yako kutokuwa makini, kwa sababu ya maisha yako kutokuwa na utii, kwa sababu ya moyo wako kutokuwa na uelekevu. Hii ndiyo sababu Mungu anajifunua kwa watu wake ili wajue jinsi atakavyojidhihirisha kwao. Hiyo nimesema ni nafasi ya kwanza. Lakini nafasi ya pili, Mungu husema na watu wake kupitia neno lake. Yesu asifiwe. Hii ndiyo sababu anasema analituma neno na neno halitamrudia bure. Maana akilituma neno likiaminiwa linazaa matunda, lisipoaminiwa linaleta hukumu. Yesu asifiwe sana. Naomba unisikilize. Naomba unisikilize mtu wa Mungu. Ni kwamba namba mbili katika kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wetu ili atutukuze, Ili atuponye magonjwa, ili atulinde, ili atuongoze, ili atuhekimishe. Mungu analituma neno lake kwetu. Linapokuwa limetumwa neno lake, linakuja na mambo mawili. Neno la Mungu linakuja na mambo mawili. Yesu asifiwe. Sijui kama tupo wote pamoja. Kama tupo, hebu tumpigie makofi Mungu. Tumpigie makofi Mungu, Mungu mkuu, Mungu atupendaye, Mungu anayetujali, Mungu anayetuthamini sana. Makofi, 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 makofi. Amen. Kwa hiyo neno lake linapokuja kwetu linakuja na njumbe mbili. Ujumbe wa kwanza ni wa kuleta uponyaji, uponyaji wa roho, uponyaji wa mwili, uponyaji wa maisha, uponyaji wa kazi zetu, uponyaji wa miji yetu, uponyaji wa familia zetu, uponyaji wa watoto wetu. Hili neno linapokuja linafanya shughuli hizo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo sababu waaminio tunapaswa kulisikiliza kwa makini na kulitii ili lifanye makusudi ambayo Mungu analikusudia. Sema amina yenye afya. Hizo ndizo kazi za neno ndani ya maisha yetu. Ndiyo sababu mwandishi wa Waebrania anasema neno la Mungu li hai, lina ukali kuliko upanga wao wote wenye makali kuwili, na linagawanya nafsi na kumpa kila mtu kama mahitaji yake yalivyo. Maana lina uwezo katika maisha ya wanadamu. Mwanadamu akiliamini linamwokoa, mwanadamu asipoliamini linamhukumu. Hiyo ndiyo kazi ya neno la Mungu. Amen. Amina kubwa. Punga mkono wako hivi kama unaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema mambo mawili katika kanuni ya kusikia sauti ya Mungu, lakini jambo la tatu, Mungu anasema na watu kwa njia ya ndoto. Kwa njia ya ndoto, ili huyu mtu aweze kuwa salama. Mungu anamuonyesha mambo aliyonayo au mambo yanayomuijia mbele yake. Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza ukaota ndoto, unaona nyumba yako inawaka moto, unaona nyumba yako inawaka moto. Hapo Mungu anakuwa anatoa tahadhari ya kwamba mazingira uliyo nayo sasa, makao yako sio salama. Maana kitu kinachowaka moto maana yake kimeteketea, ni uharibifu huo. Maana yake maisha ya huyu mtu, maisha yake ya kiroho sio salama. Na kwa sababu sio salama, ndio Mungu anamuonyesha nyumba yake inawaka moto ili afanye matengenezo. Kama kuna njia zisizofaa ageuke, amrudie Mungu aliye na uwezo wa kuzimisha moto. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza ukaota ndoto unakimbizwa na simba. Hiyo ni ishara ya mauti. Unaonyeshwa kwamba maisha uliyo nayo kuna nguvu ya mauti juu yako. Ndiyo sababu simba ambaye anabeba roho ya mauti, hiyo inakuijiria. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vitu vya namna hiyo Mungu anapokuwa amesema na wewe na kukuonyesha hivyo, ni muhimu kuangalia njia zako na kujipima matendo yako ya haki katika msimamo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokuwa umejipima na kutengeneza, utaona kwa njia nyingine. Ukitengeneza na Mungu akakubali, Mungu atasema na wewe kwa njia zingine. Sema amina. Sema amina. Sijui kama unaelewa kitu hapo. Wakati mwingine unaona uko kwenye maeneo ya kuzingirwa na mbwa, unazingirwa na mbwa au unazingirwa na wanyama, ujue ni vita, ni roho zinazoambatana na wewe. Kwa hiyo ni vizuri kuijua sauti ya Mungu. Mungu mara anapokuwa amesema na maisha yako kwa njia ya ndoto, fanya maamuzi kwa maisha yako, maana Mungu anatupenda. Ndiyo sababu mambo kabla hayajafika anatuonyesha. Sasa mara unapoonyeshwa, ni vizuri kuchukua hatua. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine kufanya gharama hata kuhamia kanisani, kulia mbele za Mungu kwamba haya niliyoyaona nimeshindwa, Mungu nisaidie, Mungu nipe kupambanua, niyaelewe ili niokoke, maana mimi nimeshasarenda kwako. Mungu atajifunua kwako kwa ukurasa mpya, maana mtu anapoingia kwenye unyenyekevu na kumtafuta Mungu, Mungu hapendi mtu yoyote apotee. Ndio sababu anasema na mioyo yetu, ndio sababu anasema na maisha yetu, ndio sababu anasema na kazi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa una heshima na umeshafikia viwango vya kutukuka, na Mungu akasema na wewe kwa ndoto, anakuonyesha unarudi maisha ya nyuma ya kufanya vibarua, kufanya vibarua. Hiyo ni roho ambayo Mungu anakuonyesha kwamba ile fahari ulio nayo unataka kuiharibu, na kwa sababu unataka kuiharibu utarejea maisha ya awali huko nyuma, maana aliyekupeleka ulipofika ni Mungu aliye na uwezo wa kukurudisha ulikotoka. Sasa Mungu anatafuta uwe makini katika njia zako, uwe makini katika kutenda kwako. Inakuwa ni tahadhari, inakuwa ni nini? Ni tahadhari, ili uwe makini usije kurudi katika hali ile ambayo uliwahi kuipitia. Yesu asifiwe. Hii ndiyo sababu watu wa Mungu tunatakiwa kuwa makini. Usipuuzie sauti ya Mungu, usidharau sauti ya Mungu, maana Mungu husema kupitia sauti zake, na watu wa Mungu ambao tumeitwa na Mungu tunajua sauti za Mungu, tunajua sauti za Mungu na kwamba zinapatikanaje. Hivyo ni muhimu kujikita na kuwa makini katika kufuatilia kile ambacho Mungu amesema. Ndiyo sababu waliambiwa wadumu katika maagizo ambayo Mungu aliwaagiza, maana baada ya kuitwa na Mungu, Mungu anatengeneza lango la kukutukuza, lango la kukutukuza. Ndiyo maana naondoa laana, ndiyo maana naondoa mikosi, ndiyo maana naondoa balaa. Lengo atutukuze. Yesu asifiwe sana.